Na serikali imewataka wakuu wa vyuo vya maendeleo ya wananchi nchini kuwa wabunifu kwa kuvitangaza vyuo vyao ili viweze kupata wanafunzi wa kutosha na hivyo kuendana na mipango ya serikali ya kuwa nchi ya viwanda.
Rai hiyo imetolewa mjini Dodoma na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako wakati alipokuwa akifungua kikao cha wakuu wa vyuo vya maendeleo ya wananchi, yani FDC.
Hivi mkuu wa chuo unakaa chuo chako kina mwanafunzi mmoja, alafu unaona ulipwe mshahara upate na entitlement za kuendelea kupata heshima ya kuita mkuu, wakiingia ofisini kwako na kuita mkuu, kwa ukuu upi? Yaani umeshindwa kabisa kukitangaza, kwa sababu msitegemee wanafunzi wajilete, lazima muwe na mikakati ya kuvitangaza.
Aidha, waziri huyo wa elimu alichukua wasaa huo kuwahimiza wakuu hao wa vyuo kuhakikisha wanasimamia vizuri rasilimali walizonazo, ikiwa ni pamoja na kuwa na matumizi sahihi ya maji na umeme katika vyuo wanavyovisimamia.
Ili uweze kupata mambo makubwa yanaanza na kitu kidogo. Shilingi milioni 1 inaanzia na shilingi 1. Kwa hiyo tukipunguza matumizi ya maji, tukipunguza matumizi ya umeme na mambo mengine ambayo tunaharibu vyombo vyetu kwa sababu ambazo tu tunakuwa hatuna utunzaji mzuri, ndipo tutakapopata fedha za kuweza kununua vifaa katika vyuo vyetu.
Mapema katika risala yao iliyosomwa na mkuu wa chuo cha maendeleo ya wananchi Masasi Bwana Fredi Mwakagenda, wakuu hao wa vyuo wameelezea changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo ikiwa ni pamoja na uhaba mkubwa wa wakufunzi.
Moja, upungufu mkubwa wa watumishi wa kada mbalimbali vyuoni hasa wakufunzi. Pili, ukosefu wa pesa za uendeshaji vyuoni. Tatu, uchakavu mkubwa wa majengo na miundombinu mbalimbali.
Vyuo hivyo vilivyoanzishwa mwaka 1975 kwa sasa vitakuwa vikilenga kutoa taaluma na ujuzi kwa wananchi, kinyume na ilivyokuwa awali ambapo vililenga watu wazima tu. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.